Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Star TV katika taarifa yetu ya habari. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na wataalamu wa bonde la Pangani wapanga kudabua mto wa Gona uliopo mkoani Kilimanjaro ili kudhibiti mafuriko nyakati za mvua. Kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kwa kupakua app yetu kwenye Google Store na App Store kwa kuandika neno Star TV Tanzania, au fuatilia kwenye Facebook, YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Naitwa Bernard James, karibu na tuwe sote. Waamini wa Kanisa Katoliki wametakiwa kujenga misingi imara ya kiimani kwa kuhakikisha wanaleta furaha katika familia zao ili ziweze kudumu katika amani na upendo. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Padri Nikasi Kiuko wa Kanisa Katoliki Parokia ya Msalaba Mtakatifu Kilolero, Jimbo la Mahenge mkoani Morogoro, wakati wa misa ya kusherehekea sikukuu ya Matawi. Padri Kiuko ameelezea umuhimu wa waumini wa kanisa hilo kuonesha furaha na shangwe.
Leo ni sikukuu ya Matawi. Ni siku 6 kabla ya sikukuu ya Pasaka. Tunamshangilia Yesu kuingia hekaluni Yerusalemu. Tunakumbuka walivyofurahi, walivyoshangilia, walivyotandika vitenge, wakashika matawi. Yerusalemu kulikuwa ni furaha kubwa kwa Yesu kuingia katika ule mji.
Aidha, Padri Kiuko ameelezea umuhimu wa sikukuu ya Matawi.
Yesu aliwaombea hata wale waliokuwa wanamtesa. Alikuwa anawaombea wale wanaompa shida. Alikuwa anawaombea wale ambao walikuwa wanamsumbua, wanaonyesha wazi wazi kwamba hawampendi. Yesu alitumia muda mwingi kuwaombea. Na katika Injili tumesikia simulizi ndefu kwamba alienda kuomba, akawaacha wafuasi wake wasali, kaeni hapa salini, mimi naenda kuomba. Anaenda kule anaomba, anarudi, watu wameelemewa na usingizi.
Padri Kiuko ametoa wito kwa waumini wa kanisa hilo kujikita katika kusali wanapopitia katika changamoto ili waweze kuombewa. Waamini wa parokia ya Msalaba Mtakatifu Kilolero, Jimbo Kuu la Mahenge mkoani Morogoro, wameungana na waamini wengine ulimwenguni kusherehekea sikukuu ya Matawi.
Wataalamu wa bonde la Pangani wamepanga kudabua mto wa Gona uliopo mkoani Kilimanjaro ili kudhibiti mafuriko nyakati za mvua. Taarifa zaidi na Diana Rose Chels.
Wakizungumza viongozi wa kata hizo wanaelezea changamoto walizokuwa wanapitia baada ya mto Gona kujaa na kupoteza mwelekeo na kupelekea mafuriko kipindi cha mvua.
Tumekuwa wahanga wa mafuriko kila wakati na umaskini mkubwa ambao umeingia kwenye kata hizi mbili, kata ya Kileo na kata ya Kahe Mashariki. Umaskini umeingia mkubwa kwa nini? Kwa sababu wakulima wanapolima, mafuriko yanapokuja, unakuta watu wameshawekeza fedha nyingi, gharama kubwa zaidi ya milioni na mamilioni, watu wanapata hasara, umaskini unaendelea kuwa mkubwa sana.
Tulikuwa tunachukua jukumu la kuhamisha watu kutoka kwenye nyumba kupeleka kwenye taasisi za serikali kwa muda maalum, karibu mwezi mmoja, miezi miwili. Ukiacha athari ya mazao, kwa sababu ilikuwa hata mwaka jana tuliomba chakula cha msaada, kwa sababu maji yakishazagaa yanakaa muda mrefu kiasi kwamba ardhi ni evu ina maji, lakini huwezi kulima kwenye maji. Kwa hiyo ni kero ilikuwa inaleta madhara makubwa. Na shule, kuna shule yetu iko Kalimani hapo na Kituri. Wakati mwingine watoto walikuwa wanafunga kwa sababu maji yalikuwa yanajaa mpaka kwenye barabara kiasi kwamba ilikuwa inahatarisha watoto kupita kwenye eneo. Kwa hiyo athari zilikuwa kwa kweli ni kubwa.
Wataalamu kutoka bonde la Pangani wanasema mipango iliyopo katika kuhakikisha wanarejesha mto Gona katika njia yake ya asili.
Kutokana na mto huu kukosa kina, maji yalikuwa yakija kutoka ukanda wa juu wa milima ya Kilimanjaro, yakifika huku yalikuwa yanatoka nje ya mkondo wa maji. Na mpaka hapa tulipo sasa tayari kazi hii tumeshaifanya kwa umbali wa kilomita 3 na mita 860 mpaka leo. Kwa hiyo na kazi bado inaendelea na matarajio ni kufanya maboresho ya eneo lenye umbali wa takriban kilomita 8.
Akiwa katika eneo hilo kwa ajili ya kukagua zoezi la kurejesha mto Gona katika asili yake, mkurugenzi wa bonde la Pangani Segule Segule anasema sababu ya kujifukia mto huo ni shughuli za kibinadamu.
Kwa nini michanga inajaa? Hili ndio jambo la kujifunza. Inajaa kwa sababu tumeacha kutimiza wajibu wetu wa kutokulima ndani ya mita 60. Tumeelewana? Inajaa taratibu. Sio tukio utakaoliona wewe kwenye wakati wako, lakini litatokea kwenye wakati ambao watu hata wameshasahau. Ndicho kinachotokea.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.
Kanisa la KKKT wilayani Chato mkoani Geita wamehimizwa waumini wake kuendelea kujitoa katika masuala ya dini ikiwemo sadaka na ujenzi wa nyumba za ibada ili kuwezesha kueneza neno la Mungu na kubadili mitazamo hasi katika jamii. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza katika ibada ya uzinduzi wa kanisa, Baba Askofu Dr. Abednego Keshomshahara wa kanisa la KKKT DKMG amesema kuwa kujitoa kwa waumini si tu kunajenga kanisa kimwili, bali pia kunajenga maisha ya kiroho ya mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, na sadaka ni mchango kwa ajili ya kazi ya Mungu na ni njia ya kuonyesha imani ya kweli, na kwamba kupitia matendo hayo waumini hupata baraka kwa neema katika maisha yao.
Umponye mtumwa wake, maana anachangia ujenzi. Utasoma Luka 7:4 hadi 5. Hata wewe ambaye umechangia na utaendelea leo kuchangia kwa ajili ya viti, benchi na dari kuikamilisha, Mungu aendelee kukutendea miujiza, uendelee kubarikiwa kwa wingi. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki.
Neno la Mungu linasaidia kukuza upendo, mshikamano na uadilifu miongoni mwa wananchi, hali inayochangia kupunguza migogoro na changamoto za kijamii.
Tukipendana tutapunguza chuki na uhasama. Tukipendana tutatenda haki na kuondoa hata ukatili katika jamii. Lakini pia tukipendana tunaongeza afya, kwa sababu ukipenda ukafurahi unaongeza hata siku za kuishi.
Pamoja na uzinduzi huo, bado kuna mahitaji ya kumalizia.
Kanisa letu bado tuna vitu vichache ambavyo havijakamilika kama bench pamoja na ceiling kule juu.
Wenye mapenzi mema wanaoguswa na injili inayoendelea mahali hapa washiriki pamoja nasi kuweka kila ambacho Mungu atawajalia kufanya kwa ajili wa utukufu wa Mungu.
Aidha, kanisa limeendesha pia harambee ya kuchangia baadhi ya mahitaji yaliyobaki. Na hapa Leonard Ngasa, katibu wa mbunge, ametoa ahadi ya mbunge wa jimbo la Chato Kaskazini Colonel Magembe, amesema ataendelea kuunga mkono juhudi za maendeleo ya kanisa hilo ili kuhakikisha nyumba hiyo ya ibada inakamilika kwa viwango vinavyotakiwa.
Lakini pia kumshukuru Mungu kwa hiki kikubwa ambacho kimefanywa na waumini hawa wa usharika wa Chato cha kumuinua Mungu. Basi Mheshimiwa mbunge Koloneli Lucas Magembe naye amewashika mkono, wamesema wanahitaji mabenchi ya kisasa ndani ya kanisa lao. Mheshimiwa Magembe amewachangia nao shilingi milioni 3 zitakazowasilishwa hapa kanisani.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Wito umetolewa kwa viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo kuendelea kujenga uaminifu katika makanisa ili kuwatia moyo waamini katika kuchangia ujenzi wa makanisa. Taarifa zaidi na Frankius Cleophas.
Mzizo huu unatolewa na katibu mkuu wa makanisa ya African Inland Church Tanzania EAC, Mchungaji Josephalis Matebe, ni katika uzinduzi wa kanisa la Nyasho manispaa ya Musoma mkoani Mara.
Ni kuwa waaminifu katika kupokea na kutumia matoleo yanayotolewa ili kuwatia moyo watoaji. Katiba yetu ya Africa Inland Church Tanzania kwa kuliona hili ilisema sasa katika utatuzi wa migogoro mambo mengine yote tutajadiliana, lakini ubadhirifu, mwizi achukuliwe hatua. Nani aliwaambia kuna mwizi mtakatifu kanisani? Yaani akiiba kanisani ni mtakatifu, akiiba stendi ndio mwizi? Hapana.
Kwa upande wake, askofu wa kanisa la African Inland Church Tanzania Diocese ya Mara na Ukerewe, Askofu Peter Kisena na askofu mstaafu Silas Kazikubi wanasisitiza umuhimu wa utoaji wa sadaka ya kweli.
Ule mstari wa 62 na 63, nikawa najiuliza maswali, kama wamemaliza kazi, sadaka ni ya nini tena?
Lakini walitoa sadaka tena kwa uaminifu. Ukisoma pale, wametoa wengine ng'ombe, wametoa mbuzi, wametoa kondoo, wametoa walivyokuwa navyo.
Ya kwamba Mungu anajenga kazi yake na watu wale wanaotoa kwa hiari.
Baadhi ya waumini wanaeleza umuhimu wa makanisa hapa nchini.
Watu wanapomwamini Mungu, maana yake ni kwamba wanaacha dhambi, wanaishi katika maisha ambayo ni ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Kiasi kwamba tunasaidia katika kupunguza uhalifu pamoja na mambo mengine yote ambayo ya uvunjifu wa amani ambayo yanaweza katokea iwapo tutakuwa tumelipata na kuhubiriwa neno la Mungu.
Mimi ni mtu mwenye umri mkubwa kwa kweli. Tunaomba amani ikaendelee kuhubiriwa na ikaendelee kuwepo katika kanisa na katika makanisa yote.
Uzinduzi rasmi wa kanisa hilo umeenda sambamba na harambee ya kanisa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hilo pamoja na upanuzi wa eneo la huduma ya mtoto.
Mpaka sasa hivi tumetumia kiasi cha shilingi 374,621,166 na senti 7, na ujenzi huu umekamilika kwa asilimia 85, na kanisa hili lina uwezo wa kuchukua watu 700 kwa ibada moja.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Musoma mkoani Mara, Francis Cleophas, Star TV.
Imeelezwa kuwa baadhi ya wanawake wanaoshindwa kushiriki kikamilifu katika kukuza uchumi wa familia wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za kisaikolojia, ukosefu wa mitaji pamoja na kushindwa kuweka uwiano kati ya kazi na malezi. Taarifa na Emmanuel Makuliga inasoma studio.
Jukwaa la Ndoa ya Mungu mkoani Mwanza linaendesha semina maalum kwa makundi mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, serikali, wataalamu wa kifedha pamoja na wananchi kwa lengo la kuelimisha zaidi misingi ya maadili katika ndoa.
Ninapozungumzia ndoa na Mungu, ninamaanisha ni vizuri uwe tena na muda na ratiba maalum ya kumshirikisha Mungu juu ya ndoa yako. Watumishi wa Mungu, hivi viumbe bila Mungu aliyeviumba huwezi kuvicontrol wewe. Bila nani? Mungu.
Kwa upande wake, mwelimisha kutoka dawati la jinsia katika kituo cha polisi Kisesa wilayani Magu, Stella Robert, ameelezea jinsi vitendo vya ukatili majumbani vinavyokwamisha maendeleo ya mwanamke,
ambayo anampelekea asiende kule anakotarajia kufanya biashara zake, ujasiriamali, mwajiriwa, hata kazi mwingine hafanyi kazi kiutendaji mzuri kutokana na anatoka nyumbani ameathirika kiakili, kwa hawezi kufanya kazi vile inavyopaswa. Hiyo bado ni kikwazo, huyu mwanamke anayeona mbali asione kule anakoelekea.
Nao wadau wa kuhamasisha maendeleo ya mwanamke wameelezea umuhimu wa mwanamke kusimama imara na kutumia fursa mbalimbali zitakazowawezesha kujikwamua kiuchumi.
Tusitengeneze visingizio, ila ule muda mchache unaopata tengeneza kwa ajili ya watoto wako. Amen. Watengenezee uwajibikaji watoto.
Wanawake wenzangu mnaoona mbali, usichague kazi. Amen. Fanya kazi yoyote ili mradi ni halali, haumkosei Mwenyezi Mungu, haudhulumu mtu, na ili mradi nakupa nini?
Katika kuunga mkono juhudi za kujikwamua kiuchumi, afisa kutoka benki ya NMB Kilango Abel pamoja na afisa kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Julie Steven wameelezea njia mbalimbali za kujikwamua kiuchumi ikiwemo utunzaji akiba.
Wengi hapa tuna watoto wadogo, wengi hapa bado tuna watoto wanasoma. Sasa leo ukidondoka unawacha watoto katika mazingira gani? Ndio tuna ndugu, lakini tumekuwa sisi ni mashahidi. Baada ya vifo vya ndugu zetu wengine tumeona yanayotokea watoto wa nini? Wa marehemu, si ndio? Tunayaona tuyaona. Kwa hayo tunaweza tukayazuia sisi kwa kujiwekea akiba ya baadaye. Sawa?
Tuna huduma ambazo pia waga zinawasapoti, lakini kwa sasa kuna akaunti ya vikundi kwa mama, si ndio?
Ambayo ukipata hiyo inakuwezesha au inakupa fursa ya kuweza kukopa.
Diwani wa kata ya Bujora Kisesa Catherine Mabina pamoja na baadhi ya washiriki wa semina hiyo wameelezea jinsi semina hiyo inavyotoa mwanga kwa washiriki wa kuwa wabunifu wa miradi itakayowainua kiuchumi.
Kuna fursa za kiuchumi, mikopo ya asilimia ndogo sana kwa mwaka ambayo inatolewa na serikali. Ni juhudi zetu sisi wakina mama kwenda kujisajili na kuhakikisha tunazifuatilia hizo fursa.
Kwa kweli imenifungua sehemu kubwa, nimejifunza upande wa malezi, hata pale ambapo nilikuwa sijafikia kile kiwango. Kuna sehemu nimeona bado ambapo sijafika ili nikatengeneze.
Kupitia jukwaa hili la leo litatuvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Pia itatufanya kuwa jasiri na hatutachoka kutafuta fursa.
Kitu kinachouma kama
Kwa ujumla, semina hii imeonyesha kuwa uwezo wa mwanamke kuona mbali unategemea maarifa, malezi bora pamoja na upatikanaji wa fursa za kiuchumi, huku juhudi zaidi zikihitajika ili kupambana na mila potofu na ukosefu wa usawa wa kijinsia unaoendelea kuwa kikwazo katika baadhi ya jamii.
Kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza Kusini limepanga kuendeleza ujenzi nyumba za wachungaji kwenye mitaa ya jimbo hilo ili kuwawezesha kuwa karibu na kutoa huduma ya mafundisho ya dini kwa wakati mwafaka. Sharifa Suleiman ana taarifa zaidi.
Rasmi jimbo la Nyanza Kusini, kanisa la Wasabato limekamilisha nyumba 16 kati ya nyumba 57 zinazohitajika kwa ajili ya wachungaji wa mitaa ya jimbo hilo. Na sasa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba wanajivunia kufanikisha hilo baada ya kuwekwa wakfu nyumba ya mchungaji wa mtaa wa Kirumba na mkurugenzi Allen Elifuraha kwa niaba ya mwenyekiti wa jimbo la Nyanza Kusini.
Na sisi waumini itatusaidia sana kwa kuwa na mchungaji wetu karibu na kanisa, ambapo mipango ya kanisa, saa nyingine mikutano ya kanisa inaendelea mpaka usiku. Sasa mchungaji alikuwa anaishi mbali sana, kama kilomita 7 kutoka hapa.
Nyumba hii tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi washiriki tunakuwa na matukio mbalimbali. Tutakapofika katika hii nyumba, mchungaji ataomba na sisi. Tunakuwa na migogoro katika familia, tunaamini tukija ndani ya nyumba hii tutaombewa na tutabarikiwa.
Viongozi wa kanisa la Wasabato jimbo la Nyanza Kusini wanasema nyumba hii itakayohudumia watu wa aina mbalimbali wenye shida tofauti ni majitoleo ya waumini wa kanisa la SDA Kirumba wakiongozwa na wazee wa kanisa.
Tukiwa na nyumba zetu ni utukufu kwa Bwana. Image change ya kwetu inahusisha pia uwezo wetu wa kujihudumia, na naamini kabisa ya kwamba baada ya mwaka 2028 tumejiwekea, hatutakuwa na hitaji la nyumba kabisa kwa sababu Nyanza.
Amen. Na kila mmoja wetu aelewe ya kwamba chochote kinachowekwa wakfu kinakuwa kitakatifu kwa Bwana, na moyo wa kutoa ndiyo Bwana anaouhitaji katika maisha yetu.
Mwaka huu 2026 tuna bajeti ya shilingi milioni 500. Kila mshiriki awiwe naye kuleta sadaka kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Isaac Marembo ndiye mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kirumba.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha hili, lakini nitoe rai kwa washiriki wengine, aidha ni Waadventista wa Sabato au si Waadventista wa Sabato wanao tutazama, wawiwe na wao kutoa sadaka za namna hii, wanagusa moyo wa Yesu, maana yeye ndiye anayetupatia mali na vyote tulivyo navyo, na tunapomrudishia kwa namna hii, basi tunawezesha huduma zake kufanyika kwa ufanisi na kufikia watu wengi na kuhudumia watu wengi kwa ukaribu.
Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Viongozi katika kata ya Mkuyuni jijini Mwanza wamepanga kuanza ujenzi wa ofisi ya mtendaji wa kata hiyo iliyoharibiwa katika vurugu zilizotokea baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025. Grace Mbise ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi kwenye mkutano wa hadhara, diwani wa kata hiyo Richard Masesa amesema tayari ramani ya jengo imeshatolewa na halmashauri ya jiji la Mwanza na wadau mbalimbali wameshaanza kujitolea ili kufanikisha ujenzi huo.
Yapo mambo ambayo nimekusudia kuyatekeleza.
Mimi kama diwani wenu. Na hili nataka niwaambie ndugu wa Mkuyuni, siku ya leo nimejipangia yafuatayo. Kwanza, baada ya ziara hii ya kushukuru na kutatua zile kero ambazo hazihitaji kwenda kwenye halmashauri ya jiji, ninaamini kupitia mimi na nyinyi tunaweza tukazitatua. Baada ya ziara hii nitaanza ujenzi mara moja wa hii ofisi yetu ya kata. Palipo na nia pana njia. Sisi tutaanza, serikali itatufuata baadaye. Na kiongozi ni yule anayeonyesha mfano. Tofali 3,000 na tofali zinazohitajika ni 5,500. Mpaka sasa ninavyoongea nanyi tayari tuna tofali 3,500. Wapo wadau tayari wengine wameahidi kuleta mawe tripu 20, molam tripu 15. Sasa nikiangalia katika yale mazingira naona ujenzi wetu utaenda. Ili ofisi yetu tuiboreshe, hata ili jengo baadaye tutaboresha liwe kitega uchumi ya kata yetu ya Mkuyuni. Kwa hiyo baada ya kumaliza hiyo ziara, sasa nitajikita sasa kwenye ofisi yetu ya kata. Walau na mimi niache kwenye kata yangu ya Mkuyuni, mnikumbuke kwamba Masesa naye alipambana, ametuachia ofisi nzuri, na anayekuja ataendeleza. Hapo vipi?
Nao baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mkuyuni na mahakama wametumia fursa hiyo kumpongeza diwani huyo kwa kuonesha ushirikiano katika kipindi hiki kifupi tangu kuchaguliwa kwake.
Mimi niahidi kwamba tutakuchangia au tutaichangia kata yetu mifuko 50 ya simenti.
Ombi langu la kwanza, Mheshimiwa Diwani, utusaidie japo kifusi kwa muda huu ambao tunasubiri serikali iseme nini kifanyike ndani ya soko la Mkuyuni kwa ajili ya kuliboresha ama kulijenga, tuweze kuwa katika hali salama. Ukatuwekea mola mle sokoni, wateja wakapita na wafanyabiashara wakawa na amani kabisa ya kufanya biashara zao.
Takriban kuna kaya 7 zinaathirika na maji yale. Nikuombe sasa ufanye hima uweze kutembelea jiografia maeneo yale ili uweze kushauriana na sisi wakazi wa maeneo ile ili kuweza kuona kuzuia madhara yanayoendelea kujitokeza.
Huu ni mwendelezo wa ziara ya diwani wa kata ya Mkuyuni Richard Masesa kuwashukuru wapiga kura, ziara inayoenda sambamba na kutatua changamoto zinazowakabili wakazi wa eneo hilo. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Mkuu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, Ng'wilabuzu Ludigija, amewataka wakazi wilayani humo kujenga utaratibu wa kufanya usafi wa mazingira katika maeneo yao ili kudhibiti magonjwa mbalimbali ya mlipuko. Tupate taarifa zaidi.
Ludigija ametoa ujumbe huo wakati akiongoza kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wakazi wa wilaya hiyo kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, ambapo akiwa katika soko la Ngudu mjini, Ludigija amesisitiza umuhimu wa kufanya usafi wa mazingira kwa ustawi bora wa viumbe hai na mazingira.
Njoni tufanye usafi Jumamosi. Hakuna kwamba mpaka wamalize usafi ndio niende. Wewe njoo fanya usafi kwenye eneo lako, chini pale panapokuzunguka, anza biashara. Hamna mtu atakaye kubuguza.
Aidha, Ludigija amewataka watumishi wa serikali wilayani humo kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika zoezi la kufanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi ili kuweka mazingira safi na salama kwa ustawi bora wa afya na maendeleo endelevu.
Ninaomba taasisi zote tunavyotangaza usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi, wakuu wa idara leo ninahesabu hapa, wapo wachache. Tunataka wote tushiriki kufanya usafi.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Kwimba, Subira Kagito, amesema zoezi la kufanya usafi ni muhimu sana hasa katika maeneo ya biashara, huku akiahidi kuhamasisha wafanyabiashara wengine kushiriki kikamilifu katika zoezi la usafi.
Nimepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya kuwahimiza wafanyabiashara kuweza kujitokeza kwa wingi katika zoezi hili la usafi, kwani swala la usafi ni jukumu letu sote.
Wilaya ya Kwimba imejiwekea utaratibu wa kufanya usafi wa mazingira kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ikilenga kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama kwa uhakika wa shughuli za kiuchumi na biashara na ustawi bora wa jamii. Adam Luhomwa, Star TV.
Watanzania wameshauriwa kuendeleza utamaduni wa kusoma vitabu ili kujipatia maarifa na ufahamu wa kina wa mambo mbalimbali yakiwemo ya kijamii, elimu na kifedha. Taarifa ya Elisha Ndalo inasomwa studio.
Usomaji wa vitabu na machapisho mbalimbali huongeza maarifa na ufahamu mpana wa mambo katika maisha ya mwanadamu. Mwalimu Astrida Andrew akijikita katika uandishi wa vitabu kuangazia uhalisia wa wanawake wa Kiafrika katika utatuzi wa changamoto na kuzifikia fursa za kiuchumi na maendeleo kutokana na ukuaji wa teknolojia.
Kusoma ni another way ya kujiupdate kwa sababu teknolojia inakuwa kila siku na maarifa yanabadilika. Na muktadha wa vitu unabadilika kutokana na vile tulivyokuwa tunazoea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hapendelei kusoma vitabu mbalimbali anaweza kujikuta anabaki katika wakati wa zamani ili hali wakati umesogea mbele.
Akitoa mada katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha uhalisia wa mwanamke wa Kiafrika kutoka dawati la jinsia na watoto wilaya Nyamagana, Koplo Stella Limo anawakumbusha wanawake utamaduni na maadili, huku meneja wa Planti Bliahulu Raymond Zakayo akimpongeza mwalimu Astrida Andrew kuisaidia jamii kupitia kitabu chake.
Sasa hivi tunaendana na maadili ya Kiafrika, tunaendana na utamaduni wa Kiafrika, au sisi tumeamua kuwa sehemu ya kubomoa utamaduni wa Kiafrika na kubomoa maadili?
Usomaji wa vitabu kwa namna yote ile unatuongezea maarifa na unatufanya tuweze kuwa na uelewa na ufahamu mpana kuhusiana na masuala mazima ya kijamii ambayo inakuwa inatuzunguka na pamoja na teknolojia.
Msisitizo wa wadau wa maendeleo ni kupata maarifa ya uongozi, elimu na uchumi kwa kusoma vitabu.
Huyu ametengeneza suala la maendeleo endelevu, maana hauwezi kuanzisha kitu kikaishia njiani kikawa kikanaitwa tena ni maendeleo endelevu.
Lakini pia tuwe na muda wa ziada kujishughulisha katika kusoma vitabu, lakini pia kupata elimu za masuala ya kifedha.
Mataifa mbalimbali tumeyaona amefanya maendeleo makubwa kama mataifa kama China, mataifa kama India, lakini na sisi sasa ni muda umefika wa kuamua na kuanza.
Kitabu cha uhalisia wa wanawake wa Kiafrika kimelenga kuelimisha, kuhamasisha usomaji wa vitabu, masuala ya afya ya akili, uongozi, uchumi, siasa na kidini katika kuhakikisha mwanamke anatumia fedha kikamilifu.
Na mtazamaji, na kesho asubuhi katika Tuongee Asubuhi tutakuwa na mjadala mfupi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3 kamili kuhusiana na mwamko wa Watanzania kuandika kwanza vitabu, lakini pia kuvisoma vitabu hivyo. Kuna msemo mmoja kwamba Mtanzania ukitaka kumficha maarifa basi yafiche katikati ya kitabu. Ni kweli, kesho utapata majibu. Tupumzike kidogo, tutakaporejea itakuwa ni wasaa wa taarifa ya habari, lakini tukisonga mbele na habari zingine.
Star Times tumewaletea tena. Mteja wa Star Times Antenna lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi tukubusti kwenda mambo bure mwezi mzima, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 tu kwa mwezi tutakubusti kwenda uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata ofa ya hadi siku 5 zaidi bure, huku kupitia ST Swahili ukifurahia tamthilia mpya kabisa Lavender Fields. Ushuhudie mwanamke aliyesalitiwa na kuibiwa mtoto wake akirudi kulipiza kisasi. Ni kila siku saa 3 kamili usiku bila kukosa tamthilia nyingine kali ya Reborn. Ukutane na visa vya binti masikini anayepandikizwa moyo wa binti tajiri aliyefariki kwa ajali. Ni kila siku saa 3 dakika 45 usiku kupitia Mambo TV Swahili. Furahia Bongo Movies na series kibao za kibongo. Watoto nao wakiendelea kufurahia Boonie Bears na katuni nyingine kibao kwa lugha ya Kiswahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 10:15 jioni kupitia ST Swahili. Star Times, lipa tukubusti zaidi.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app. Lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Afrika katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayotikisa ulimwengu. Tukiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 30.3 na zaidi ya watu bilioni 1.4, hatuwezi kubishana na takwimu. Ndiyo, sisi ni Tanzania. Tunajivunia kuwa Waafrika, tukiishi kwenye kitovu cha utajiri na mali asili zisizo na kifani. Lakini unazitumiaje fursa hizi kukuza uchumi wako? Karibu Afrika katika Biashara. Hapa tunachechemua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunakukutanisha na magwiji na watu mahiri watakao kufungua macho kuhusu fursa zilizojificha na namna ya kuzifikia. Afrika ni biashara na biashara ni Afrika. Usipitwe.
Kuna baadhi ya vitu huwa haviji kwa sababu wakati wote vipo.
Mnajua, kila siku ninapoamka huwa najiona ni bora zaidi ya jana.
Sio kwa siku moja tu, bali vipo wakati wote.
Sisi hatutazami tu kwa macho yetu ya kawaida, bali tunaunda ulimwengu mpya.
Mpaka pale ghafla kitu kinapobadilika.
Sisi ndo wale tuliokuwa tukijitarajia.
Kwa kuona,
Ijue asili yako.
kwa kutambua,
Yatajeni majina ya kila mmoja wenu kwa sifa na heshima.
na kwa kubadilika.
Kila wakati ninapohisi kupungukiwa na imani, huwa namshirikisha Mungu.
Kuachana na nitafanya baadaye na kuamua kufanya sasa hivi. Wanawake hawapatiwi heshima kwa wakati, japo ni sehemu ya historia. Wanaunda kila hadithi, kila sauti na kila pumzi.
Zawadi kubwa zaidi kwenye maisha yako ni kuishi kwenye uhalisia.
Tupo kwa sababu yupo, na pia hata kesho watakuwepo.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Michezo na burudani, ambapo chama cha makocha wa mchezo wa kuogelea nchini kimeiomba serikali kuweka mikakati ya kuwa na mabwawa ya kuogelea katika mikoa yote nchini ambayo yanatambulika kimataifa ya mita 50, huku lengo likiwa ni kufanya nini? Ni kuwafanya waogeleaji wawe na kiwango ambacho kinakubalika zaidi. Tupate taarifa hii.
Zaidi ya waogeleaji kutoka vilabu 18 vya mchezo wa kuogelea wakishindana kwa aina tofauti ya umbali na umri kwenye gala la bwawa la kuogelea la shule ya kimataifa ya Isamilo jijini Mwanza kupata washindi watakaokwenda Dar es Salaam kushindana kimataifa. Rais wa chama cha makocha wa mchezo wa kuogelea nchini ambaye pia ni mkufunzi wa mchezo huo katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, Noel Tius, anasema mabwawa yaliyopo nchini ni yale ya mita 25 ambayo hayakidhi viwango vya kimataifa, hivyo ni vema serikali ikawekeza katika medani hiyo.
Wadau wakubwa ni serikali, ambao kwa kweli kila tunapoongelea na waandishi wa habari tunawaomba chonde chonde tuwe na mabwawa ya mita 50 hata kama ni matatu katika kanda ambazo watachagua. Lakini tuna taarifa kwanza, pale uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa kuna uwanja ambao unaandaliwa wa mita 50 na pia Dodoma kuna mita 50 zinaandaliwa. Tunaomba wale makandarasi wafanye haraka ili angalau tuweze kutumia mabwawa ambayo yanatakiwa hasa katika mashindano ya Olimpiki na mashindano ya dunia kwa ujumla.
Kocha mkuu wa klabu ya kuogelea ya Mwanza, Samuel Mtupo, anasema Kuna mabadiliko makubwa ya mchezo huo mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita, hasa muda wa washiriki.
Tunaweza kuona time ambazo watoto wanapata au waogeleaji wanapata ni time ambazo mwanzoni zingepatikana kwa waogeleaji wakubwa sana, lakini sasa tunaweza kuwapata time hizo kwa waogeleaji wadogo. Lakini pia unaweza ukaona namba ya washiriki imezidi kupanda sana. Kwa mfano mashindano ambayo tunafanya sasa hivi tuna washiriki zaidi ya 250. Kwa hiyo tunaona ni namba kubwa sana kwenye mashindano ya mchezo wa kuogelea ambao hauchezwi katika mikoa mingi hapa nchini.
Baadhi ya wazazi wa watoto wanaoshiriki katika mchezo wa kuogelea wanasema ni muhimu kwa mzazi akampa ushirikiano mwanaye anayeonyesha ana kipaji cha kupiga mbizi.
Mzazi ana wajibu mkuu sana wa kumsupport mtoto wake, especially psychologically, lakini pia ili mtoto haweze kufanya vizuri anahitaji three players, coach, mzazi na yeye mwenyewe.
Kwanza mzazi aelewe mchezo wenyewe wa uogeleaji, kwa sababu kuogelea sio kama unacheza mpira au unacheza basket. Kuogelea ni muda. Atambue kwamba lazima mzazi aheshimu muda.
Sasa hivi kuna mwamko mzuri kwa wazazi wengi, kama mnavyoona hapa kuna watoto wengi, ila facilities ambazo zitawawezesha watoto wetu waende kwenye level za kimataifa ndio bado hatuna.
Jumla ya watoto 250 wameshiriki katika gala la kuogelea la shule ya kimataifa ya Isamilo jijini Mwanza, na washindi watakwenda Dar es Salaam Aprili mwaka huu kwa ajili ya fainali ya kitaifa ya mchezo huo. Abdullah Tilata, Star TV, Mwanza.
Katika filamu, bodi ya filamu nchini TAF imeendesha mafunzo kwa wasanii zaidi ya 130 wilayani Mkuranga mkoani Pwani, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo wa kuboresha kazi zao ili kuendana na mahitaji ya soko la sanaa ndani na nje ya nchi. Bwana Shomari ana taarifa hii.
Mkurugenzi wa huduma za taasisi wa bodi ya filamu nchini Asha Katila amesema lengo la kuendesha mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo wasanii hao ili waweze kukuza uwezo wa kazi zao na kuingia kwenye soko la ushindani la kimataifa na kujikwamua kiuchumi.
Lengo hasa la kufanya mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwasaidia wasanii hawa kwanza kuelewa thamani yao kama wasanii wa eneo la filamu na namna gani wanaweza wakapambana kupata masoko ya ndani pamoja na ya nje, na kuelewa ubora na namna gani wanaweza kutengeneza filamu bora, wanaweza kuandaa miswada iliyo bora, namna gani wanaweza kupenya na kuingia katika masoko mbalimbali, lakini pia kupata elimu ambayo itawasaidia kutengeneza filamu zilizo bora.
Baadhi ya wasanii na wadau wa filamu nchini wamesema mafunzo hayo yana tija kubwa kwenye sekta ya filamu.
Ina maana kama tunapata semina hii ya kwanza, ikija na nyingine, ikija na nyingine, naamini kabisa kwamba tutakuwa waigizaji wazuri.
Mafunzo haya yanatupelekea sasa kuja kuona tunatengezaje filamu, maudhui yatakuwaje na kila kitu.
Filamu ni nini, nafanya nini, na waweze kuwa rasmi, wafike bodi ya filamu na kujirasimisha ili waweze kunufaika zaidi.
Katika hatua nyingine, Katila amesema ataendelea kutoa mafunzo kwa wasanii kwenye mikoa mbalimbali nchini ili kuwajengea uwezo na kuongezea maarifa ya kupambana na changamoto mbalimbali ikiwemo wizi wa kazi zao. Mbwana Shomari, Star TV.
Jijini Mwanza ni kwamba mkuu wa wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza Amir Mkalipa amesema uwekezaji unaofanywa na klabu ya Simba unatakiwa uwe chachu kwa wanachama kwa kusajili matawi yao na kununua bidhaa rasmi za klabu hiyo, huku lengo likiwa ni kuongeza kipato kwa klabu. Tupate taarifa hii.
Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wamejumuika katika hafla ya ufunguzi wa tawi la Igombe B wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Kwa wilaya ya Ilemela, Amiri Mkalipa anasema uwekezaji na kujisajili matawi kwa mfumo wa kidigitali ni muhimu kwa maendeleo ya klabu hiyo.
Klabu yoyote, katibu, ni lazima iwekeze kwa wanachama. Mwanachama bora ni yule kwanza ana kadi ya wanachama, mbili ananunua jezi kwenye mfumo halali ili klabu ipate mapato. Huyo ndio mwanachama bora wa chama. Na sisi kazi yetu kuhakikisha mnapoifanya klabu, mnanunua jezi, mnalipa michango ya wanachama, ndio klabu inajitanua, inapata fedha, inapata nguvu ya kuwafanya wawekezaji waje wawekeze kwenye fedha zetu, kwenye klabu yetu, na klabu iweze.
Katibu wa Simba mkoa wa Mwanza Philibert Kabago anasema kufungua tawi hilo ni kufuata kanuni na miongozo ya Simba makao makuu katika kusaidia kufikia mafanikio ya klabu
Kitaifa na kimataifa.
Ni kuwaomba wanasimba kuendelea kushikamana, kuiombea timu yetu mema na kusimama pamoja na klabu. Na vile vile nimefurahia kwa sababu tawi hili limenunua jezi ambazo ni original. Tumekuwa katika kampeni ya kuhakikisha kwamba tunakomesha zile jezi ambazo ni feki, kwamba unaponunua jezi original inaisababisha hata klabu yako kuweza kusajili vizuri, lakini vile vile unaingizia kipato.
Mimi nina uhakika wa kwamba hili tawi kufunguliwa litadumu na litaendelea, na nitaendelea kupata wanachama na nitasimamia kama kawaida kwa weledi, kwa utaratibu wa sheria za ndani ya Simba, na nina imani tutadumu na tutaendelea na tutakuwa na mshikamano.
Baadhi ya wanachama wanazungumzia umuhimu wa kufunguliwa kwa tawi hilo.
Sisi tumekuwa waanzilishi wa hili tawi nikiwa na mwenyekiti wangu Samuel Paulini. Hadi leo hii tulipofikia hapa, tumepambana sana, tumejitahidi, tumeshikamana.
Wanawake tuko wanachama 60, ila pia tunayo jitihada kubwa.
Wafate mfano huu wa tawi la Igombe B kwa ushirikiano wa viongozi, ushirikiano wa wanachama, inatoa alamu kabisa kwamba ni kundi ambalo linatembea pamoja.
Tawi hilo limeanzishwa Julai mwaka 2025 likiwa na wanachama 50 kabla ya kuongezeka na kufikia kwa sasa wanachama 120.
Na mtazamaji, sasa tujiunge na Abdalla Tilata kwa undani wa habari za michezo kimataifa.
Wakati siku zikizidi kwenda mbio kuelekea fainali za kombe la dunia huko Marekani, Mexico na Canada, viwanja vya National Football League NFL ambavyo vitatumika katika michezo ya kombe la dunia vimetakiwa kuondoa chapa zisizo za kombe la dunia katika viwanja vyao. Baadhi ya viwanja vya NFL vinaonekana havijui jinsi ya kufunika au kuficha chapa zisizo za kombe la dunia kwenye paa la viwanja vyao, lakini uwanja wa Mercedes-Benz uliopo katika jiji la Atlanta umepata msamaha maalum kutoka shirikisho la soka duniani FIFA. Katika maandalizi ya kuelekea fainali za kombe la dunia za mwaka 2026, viwanja kadhaa vya NFL vimekuwa vikikabiliwa na taharuki ya kuweka nembo kwenye paa lenye urefu wa mita 100 ambazo kwa agizo la FIFA hazipaswi kuonekana wakati wa fainali hizo. FIFA inahitaji viwanja vyote vitakavyotumika katika fainali za kombe la dunia kuondoa chapa zilizokuwepo awali kwa lengo la kulinda chapa pekee ya wadhamini wa shirikisho hilo, ambapo baada ya majadiliano ya muda mrefu wamiliki wa uwanja wa Mercedes-Benz wamekubali kuondoa nembo kwenye paa lake lenye vipande vinane linaloweza kurudishwa nyuma bila kuhatarisha uharibifu mkubwa. Hyundai na Kia ni washirika rasmi wa FIFA, hivyo uwepo wa nembo ya Mercedes-Benz katika sehemu zote za mbele za uwanja kutakuwa na mgogoro wa wazi wa muundo wa kibiashara. Mtuhumiwa Ivana Ortiz wa Marekani amekanusha mashtaka 14 likiwemo jaribio la kutaka kumuua mwanamuziki Rihanna nyumbani kwake huko Beverly Hills baada ya kupandishwa kizimbani kujibu tuhuma zinazomkabili. Ortiz amekana mashtaka yote ya jinai ikiwa ni pamoja na jaribio la kutaka kuua, huku maelezo mapya yakiendelea kujitokeza kutokana na kesi hiyo, ambapo Ortiz mwenye umri wa miaka 35 alifika katika chumba cha mahakama huko Los Angeles. Waendesha mashtaka wanadai kwamba Ortiz aliendesha gari kutoka Orlando, Florida hadi California na kufanya shambulio lililopangwa Machi 8 mwaka huu, na kulingana na mamlaka, Ortiz alifika katika jumba la Rihanna lenye thamani ya dola milioni 13.8 akiwa na bunduki aina ya AR-15 na kufyatua risasi takriban 20 katika makazi hayo. Naibu wakili wa wilaya Alexander Bott amesisitiza ukali wa tukio hilo wakati wa kesi hiyo ikiendelea na kusema ufyatuaji huo wa risasi ungeweza kusababisha mauaji mengi kwa urahisi ya watoto na watu wazima, ambapo wakili wa utetezi Derek Dillman ameomba kupunguzwa kwa masharti ya dhamana ambayo ni dola milioni 1.875. Jaji anayesikiliza kesi hiyo Teresa McNichol amekataa ombi la kupunguzwa masharti ya dhamana, akitoa mfano wa wasiwasi kuhusu usalama wa jamii na kusema kuna ushahidi wa wazi wa kuishawishi mahakama kwamba Kiasi cha dhamana cha sasa kinapaswa kubaki. Na sasa tunahitimisha na kibwagizo. Mizani ya kupima samaki supermarket yasababisha usumbufu kwa wateja. Siku zote ubutu wa panga usiuamini na kusogeza komwe lako, maana daima utabaki na ulemavu wa kudumu.
Nilikuwa najaribu kuangalia ni samaki wa aina gani. Sato kweli hao? Hapana, sio sato. Sato hawana tabia za kukimbia kimbia kipimo, hawa watakuwa vibua. Basi mtazamaji, basi ningekuwa mimi hapo nasema basi kwa sababu nilikuwa nimepima kilo 2 na imekuwa hivyo, basi niongezee hata robo, niende nikapate kitoweo kizuri kabisa cha samaki kwa supu. Mwanza wapo wengi sana. Mtazamaji, basi kioja hicho katika habari za michezo na burudani kinatufikisha mwisho wa habari za michezo na burudani. Vile vile kinatufikisha mwisho wa taarifa habari kutoka hapa Star TV. Nikumbushe tu kwamba hapo kesho saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili nitakuwa nawe katika kipindi chako cha Tuongee Asubuhi. Usikose. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuiandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Bernard James. Asante na tukutakie usiku mwema. Alamsiki.